Hawo siku tezo siku zombor kwa majina ka Jibril Mesaya. Representative hapo Kondele kwa kina Ochibesta, kina Teddy. Mimi nasema Laguova. Hii ndio kitu nilikuwa nakuchapia about ile handout yenye nilikuwa nakuambia. Hao maboys sasa kuna insecurity countrywide. Unacheki hata jana kulikuwa pale na CS na PS na kina IG Kanja wote wakijaribu kuaddress history ya insecurity. Mr. President, insecurity inaletwa sababu hizi handout za kishenzi. Hii 500 500 yenye nilikataza usipatie vijana na tao tao. Sasa hii ndio imeisha. Vijana lazima watapigana. Cheki, mimi nilikwambia projects zitakuwa enough for all a youth man. Cheki, sasa hiyo Kenya Defense wanafanya recruitment. Kenya Police umesikia kuna ma recruitment. Maboys wakuja hapa hivi, serikali kuja ichukue maboys hapa nje. Kuna maboys wako nje wako ready kuserve for their loyalty. Watakufia nchi. Kuliko ule msee mwenye anaganjiwa ama anatoa thao moja ama buda yake anatoa mita moja anaenda na bai kazi. Huyo boy hawezi fight ya nchi. Lakini ukichukua msee for his loyalty atakufia nchi yake. Mr. President, handout ndio shida. Tupatie projects zitatusaidia. Zitatusaidia kulisha familia na future. Lakini ukipatia maboys tao tao daily tu watu watapigana, daily watu watatoka mbuga. Na si pia kwa ground tunasema nini? Msheki keuti unatolewa, alafu nini? Unyoya bila nini eh? Ama ula yutu tunasemaje? Masai Senke wamesema tunasongana. Kabisa. Kaji Jibril sema saa, mimi nasema hiyo ndio itakuwa pro. So Mr. Rais, angalia tu vile unaweza angalia. Patiana projects, story handouts tusare, tujitoe kwa hii ngori. Security itakuwa best. Genje siku tezo.
Kwa majina mimi naitwa Victor. Mimi ni mkaji wa Kondele hapa. Mimi chenye inanisumbua sana na tena maneno nasema hii story ya Malala. Juzi nasikia anasema ati bila Rigathi Gachagua hakuna mtu anaweza kuwa president 2027. Hiyo aache kutupima kabisa. Hiyo tena aache kutupima, aache kuleta mchezo kabisa. Anasema Kalonzo, anasema Matiang'i, sijui so anasema hawezi kuwa president. Kwani wewe ni nani na wewe ni nani? Wewe sema uko na shughuli zako, uko na nia yako ya kukula. Wewe kula Gachagua venye unataka, lakini story unataka kutuambia hapa ati bila Gachagua kuna mwenye anaweza kuwa president. Hiyo ni mchezo, lakini mambo ya siasa lazima upunguze kwanza. Wacha tungoje 2027 ndio tuone maneno itakuaje. Maneno ya kutudanganya hapa, umeanza kampeni mapema. Gachagua alikuwa kwa serikali, hakuna chenye anatusaidia nayo. Yeye ako tu kwa tribal, ala tribalism kwa kazi, alafu anatuambia vitu zingine mingi. Sisi hatuwezi kukubali hiyo story zako.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango.